Tulizindua mradi wa trilioni 6.5, sasa hivi unaitwa Julius Nyerere Hydropower Project. Ni mradi unaozalisha megawati 2115 za umeme. Kwa wingi wake na ukubwa wake ni mradi wa nne katika bara la Afrika kwa sasa, hilo mnalijua. Lakini kubwa kwenye kutekeleza huu mradi kuna hatua kubwa kama tatu au nne. Hatua ya kwanza ni ujenzi wa kitu kinachoitwa ukuta ambao ndio utaweka ukingo wa maji yazuiwe, alafu baadaye tutengeneze mitambo ya umeme wenyewe na baadaye tuje tuzindue huo mradi. Sasa hatua ya kwanza kwa maana ya utekelezaji wa huu mradi, kwanza mpaka sasa huu mradi tunatumia fedha zetu za ndani, na mpaka sasa serikali imeshatoa cash, hatujakopa kwa mtu wala hatujakopeshwa. Tumeshatoa cash trilioni 1.07 kwa ajili ya mradi huo kuanza na umeanza. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza kuna kitu kikubwa sana kimefanyika na kimeshakamilika kwa asilimia 100, kwamba ili uweze kuanza kujenga ukuta lazima maji ya mto yachepushe, kwa sababu ukuta unajengwa kuanzia kwenye kina cha chini kabisa cha mto. Kwa hiyo maji yanapopita huwezi kujenga ukuta. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa diversion tunnel. Kunajengwa handaki ambalo litachepusha mto Rufiji kwa eneo la mita kama 100 hivi na 46 ili ule mto upite kando, tuanze kujenga ule ukuta wenyewe wa bwawa. Kwa ninapozungumza leo, hiyo tunnel ambayo maji yatachepushwa imekamilika kwa asilimia 100. Maana yake ni kwamba kadri tunavyokwenda, huenda kwenye briefing ijayo tutakuta shughuli ya ukuta wenyewe imeanza. Kwa tunapozungumzia mradi wa Rufiji, kwanza serikali imeshatoa hiyo zaidi ya trilioni 1 cash, na nasisitiza tena hatujakopa wala hatujakopeshwa. Lakini cha pili, kazi muhimu sana ya kwanza ya kutengeneza hiyo tunnel imekamilika rasmi. Kwa hiyo wakati wowote wataalamu wetu wataingia kazini kuanza kujenga ukuta. Ukuta ndio bwawa lenyewe. Lakini cha muhimu pia, huu mradi tusiuite tena Rufiji, umeshabadilishwa jina, wengine Stiegler's, wengine Rufiji, si ndio? Huu mradi ushabadilishwa jina. Kwa hiyo kuanzia leo unaitwa JNHPP, Julius Nyerere Hydropower Project, mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere, au wengine kwa kifupi unaweza ukaita bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere. Hiyo ndio jina rasmi kwa sasa la huu mradi. Lakini wakati tunatekeleza mradi huu wa umeme wa maji, mradi mkubwa katika nchi za Afrika na duniani pia, kuna watu wanajenga hoja, mmesahau vyanzo vingine, lakini waambie tu, kwa mfano kwenye utekelezaji wa umeme wa gesi nako tumeamua na tulikuwa tunatekeleza mradi mbalimbali ya Kinyerezi. Sasa leo tu niwajulishe kwamba kwenye mradi wa Kinyerezi 1 upanuzi megawati 185, mimi niwahakikishie tu Watanzania kabla ya Christmas huu mradi nao utakuwa historia. Kwa sasa huu mradi umefikia zaidi ya asilimia 90 na tumeshatoa. Huu mradi ni mradi wa dola za Marekani milioni 138, zaidi ya bilioni 300. Ni mradi mkubwa sana nao wa umeme wa gesi. Hivi tunavyozungumza, wahandisi, substations zimeshakamilika, mitambo mingi imeshafungwa, kwa kwenye hatua za mwisho kwa kweli za kukamilisha. Kwa hiyo mwaka huu tena, maana watu wanasema Rufiji tu, si ndio? Hapana, hata kwenye umeme wa gesi tunaendelea kuwekeza. Kwa upande wa umeme wa gesi kulikuwa na mitambo miwili, kuna Kinyerezi 2 ambayo ishakuwa sio historia tena. Tangu mapema mwaka huu tulishawaeleza huu mradi ulishakamilika wa megawati 240. Kwa hiyo kwa sasa tunakamilisha upanuzi wa mradi wa Kinyerezi 1 ambao wenyewe ni megawati 185. Kwa hiyo pia hoja kwamba tunawekeza tu kwenye umeme wa maji inaanguka kwa sababu mradi wa Kinyerezi unakuja na utakamilika kabla ya Christmas.